Rais William Ruto ameliongoza taifa katika kumuenzi marehemu Mukami Kimathi, akimtaja kuwa mzalendo na mpiganiaji wa umoja wa kitaifa aliyewapa moyo wakenya kuipenda nchi yao na kulinda maadili ya hapa nchini.
Mukami Kimathi ambaye ni mjane wa mpiganiaji uhuru Dedan Kimathi aliaga dunia jana usiku akipokea matibabu katika ama baada ya kukumbwa na matatizo ya kupumua.
Katika makafani ya Lee Funeral Home Nairobi, watu mashuhuri wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua walifika kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu shujaa aliyekuwa mmoja wa wapiganiaji uhuru wa nchi hii waliofungwa katika gereza la Kamiti wakati wa harakati za kupigania uhuru wa nchi hii. Gachagua alimtaja marehemu Mukami kuwa mpiganiaji shupavu wa uhuru wa nchi hii aliyetekeleza jukumu kubwa katika ukombozi wa nchi hii kutoka minyororo ya wakoloni.
Mukami Kimathi has been the symbol of resilience. She has been the symbol of our defiance to oppression. She has been the mother of our liberation struggle, and she has been the beacon of hope surrounding the freedom fighters and their descendants.
Viongozi wengine wakiwemo rais mstaafu na kiongozi wa Azimio Raila Odinga pia wametuma risala za rambirambi wakimtaja mpiganiaji huyo wa uhuru kuwa ishara ya ukombozi wa Kenya. Gachagua hata hivyo alielezea masikitiko kwamba wapiganiaji wa uhuru wa nchi hii wanaishi katika hali ya umaskini licha ya mchango wao mkubwa wa kuikomboa nchi hii.
That thousands of Kenyans who fought for independence live in squalor and poverty, despite the fact that the British government had set aside land for their resettlement. And these are questions that in the coming days we shall continue to have a discussion on how this historical injustice can be addressed one day.
Some of us know the roles played by our mothers who used to feed the Mau Mau. And the fact that they didn't get anything out of it, I think it's time that as we mourn our mother Mukami, we also address that issue.
Naye waziri wa biashara Moses Kuria alimsifu marehemu Mukami kujitolea maishani mwake huku akiihimiza serikali ikishirikiana na Uingereza itambue alikozikwa na kuufukua mwili wa marehemu Dedan Kimathi aliyezikwa katika gereza la Kamiti ili kuuzika kwa njia ya heshima.
I believe firmly that it is still possible. Kamiti is not a whole country. It's a small place. It is still possible, probably with the support of the British government, to identify the actual place where Dedan Kimathi is buried. We exhume the remains of Dedan Kimathi, and as we bury Mukami Kimathi, we should have two coffins, that one of Mukami Kimathi and that one of Dedan Kimathi.
Marehemu Mukami, mjane wa marehemu mpiganiaji uhuru Dedan Kimathi, aliaga dunia jana usiku akiwa na umri wa miaka 101 katika Nairobi Hospital baada ya kukumbwa na matatizo ya kupumua. Jacqueline Macharia, Darubini.